Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumepokea taarifa ya masikitiko, yani taarifa ambayo haikufanyi uenjoy kama ambavyo watu tunafanya kwa moja kati ya taarifa zingine ndani ya HBTV. And this is how it is. Clouds Media mara baada ya kutoka kule Bukoba wakiwa wanakuja Dar es Salaam, moja kati ya makundi madogo madogo ambayo yalikuwa yamegawanywa na kila kundi likiwa linatumia usafiri wake, imepata ajali ambayo siyo nzuri hata kidogo. Yani gari imepinduka ikapinduka, halafu ikaja ikalala kichwa chini miguu juu, I mean body chini na tairi zote zikiwa ziko juu na da. Lakini tufanye hivi, kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, mimi ni tag HB has billion, of course ni HASBILLION has billion, na nikukaribisha ndani ya HBTV. Kama ndo kwanza kabisa huja subscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, and HB has billion. I'm coming to you with the full story of this information. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimepokea taarifa muda mchache ambao umepita kuhusiana na ajali ambayo imejitokeza sasa hivi, yani muda mfupi tu ambao umepita, na ilikuwa ni ajali inayohusisha gari kutoka katika moja kati ya kampuni kubwa zaidi na moja kati ya kampuni ambayo imepatwa na msiba siku chache ambazo zimepita. Naizungumzia by the way Clouds FM ambayo ilikuwa tayari imeshajiandaa na safari zilikuwa zimeshaanza za kutoka kutokea Bukoba na kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine mara baada ya kupatwa na msiba wa kuondokewa na baba yetu, kiongozi wetu, bosi wetu, rafiki na pia mwalimu ambaye anajulikana kwa jina la Ruge Mutahaba. Unaambiwa ajali hiyo imejitokeza katika maeneo yanayopatikana katikati mwa nchi ya Tanzania, yani walipokuwa wanatokea katika mikoa mingine na kukaribia katika maeneo ya Dodoma, ndipo ambapo gari hilo limeweza kupata ajali, na kwa bahati mbaya pia hatujafanikisha kupata moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimepelekea hii ajali iweze kujitokeza. Na bila nilivyoipata nikaona kwa nini nisisogeze haraka iwezekanavyo ili uweze kuisikia. Ni kwa nini nisihakikishe pia na wewe unaweza kujipatia karibia kila update ambayo imetokea. Na naomba nikupeleke tu moja kwa moja kwenye page mama zaidi ile ya Instagram ambayo inamilikiwa na Clouds Media Team ambao wao wenyewe wanajiitaga CMG, Clouds Media Group, na wameandika ujumbe kidogo huu ambao umekuwa ni moja kati ya jumbe ambazo zimeleta majonzi kwa wana Clouds kwa mara nyingine, ukifuatia lile tatizo ambalo ni pigo zito la Clouds Media Group, yani CMG. Wameandika hivi: Tunasikitika kwa taarifu kuwa sehemu ya timu yetu ya production ambayo ilikuwa na jumla ya idadi ya watu 6 ambayo ilikuwa inatokea kutokea katika eneo la msiba kule Bukoba na kurejea jijini Dar es Salaam imepata ajali ya gari maeneo ya nje kidogo ya mkoa wa Dodoma. Lakini hata hivyo tunashukuru Mungu hakuna aliyepata madhara makubwa kutokana na ajali hiyo. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ndugu yetu Anthony Mavunde ambaye anajulikana kwa jina la @AnthonyMavunde, jina ambalo anakuwa anatumia zaidi kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa msaada wa haraka ambao aliwapatia vijana wetu ambao kwa sasa wanapatiwa matibabu na vipimo zaidi jijini Dodoma. Naomba nisome tena kama ilivyoweza kunifikia, I mean kama ambavyo nimeipokea soon kutokea kwenye page mama zaidi ya Instagram ile ya Clouds Media Group, yani CMG. Wameandika hivi: Tunasikitika kutoa taarifa kuwa sehemu ya timu yetu ya production yenye watu wapatao 6 ambayo ilikuwa inatokea msibani Bukoba kurejea jijini Dar es Salaam imepata ajali ya gari maeneo ya nje kidogo ya Dodoma. Hata hivyo, tunashukuru Mungu hakuna aliyepata madhara makubwa kutokana na ajali hiyo.
Na tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye ni ndugu yetu Anthony Mavunde anayetumia jina la Anthony Mavunde kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na tunatoa hizi taarifa kama sehemu ya shukurani kwa msaada ambao ni wa haraka tulioweza kupatiwa ama walioweza kupatiwa vijana wetu ambao kwa sasa wanapatiwa matibabu zaidi ya vipimo zaidi pale jijini Dodoma. Hivyo ndivyo ambavyo Clouds Media Group wameweza kuandika na ndivyo ambavyo pia iliweza kunifikia. Na bila SB nilivyoipata hii nikaona sio case, inabidi pia nifanye haraka iwezekanavyo niende mpaka kwenye page mama zaidi ile Instagram ambayo ni ya mkuu wa wilaya, I mean mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini ambaye anatumia hilo jina la Anthony Mavunde. Kama umepata airtime ya kuweza kutembelea hapo, pia unaweza kawa umeobserve kitu cha kitofauti kidogo ambacho wameweza kukiwakilisha, lakini kwenye page mama zaidi ile ya Anthony Mavunde ameweza kufanya mambo yafuatayo. Nikianza kabisa na posti mbili za mwisho. Posti ya kwanza ilikuwa ni posti ya siku 6 ambayo Anthony Mavunde aliweza kuandika maneno ya hekima na ya busara pia ambayo yatakuja kuishi milele daima, ambayo Ruge Mutahaba aliweza kuyatoa nadhani ni kwa kipindi ambacho kimeshapita. Yes, like that way. Lakini pia posti nyingine ya pili kutokea mwishoni ni posti ambayo aliposti ikiwa ni muda wa siku zipatazo 5 hivi, ambazo lilikuwa linaonyesha namna ambavyo mbunge wa Mavunde ama mbunge Mavunde alivyokuwa akitimiza baadhi ya ahadi ambazo alikuwa ameshazitoa kwenye shule mojawapo ya sekondari ambayo inajulikana kwa jina la Mpugunzi, lafudhi fulani hivi ya Kigogo, yes, Mpugunzi ambayo inapatikana huko huko kwenye jiji la Dodoma. Kwa sasa hivi ni jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais ameshalipa hicho cheo cha kuendelea kuwa jiji la Dodoma. Lakini pia posti ya mwisho ambayo ameitoa ni posti ambayo ameitoa kwa muda wa siku 3 na sio ya leo. Ilikuwa ni posti ambayo ilikuwa inamuonesha moja kati ya wasanii wakubwa zaidi nchini Tanzania ambaye anaenda kwa jina la Steve Nyerere, na aliweza kuandika kwamba heri ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa tajiri mfupi ndugu yangu Steve Nyerere, Steve Mangere Nyerere. Mungu akubariki na kukujulia ama kujalia miaka mingi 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 duniani, ati Steve Nyerere 2. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kama sehemu yake ya posti ambayo ni ya siku 3 ambazo zimepita kwa mara yake ya mwisho kabisa kuposti. By the way ni kwamba pia sijabahatika kupata na ile posti ambayo Clouds wameisema. Posti ambayo ningetegemea kuiona kwenye hii page ya Anthony Mavunde. Nadhani kilichojitokeza ni kupata taarifa kwenda pale haraka binchap pale ambapo alikuwa amefanikisha hilo, na mara baada ya kumaliza vile pia akawa amechukua hatua nyingine, labda kupigia vyombo vya usalama, kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo nimekutana nazo ambazo zinaonesha askari wa usalama barabarani akiwa amesimama katika yale maeneo. Nadhani yote hiyo huenda ikawa ni juhudi ya haraka ambayo imefanywa na huyu Anthony Mavunde, Mheshimiwa Anthony Mavunde kutokea katika jiji la Dodoma. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. E bwana, mimi nahisi inatosha kwa kuweza kupatia hii taarifa kwa undani zaidi ikiwa inajitosheleza, si ndio? Lakini kama ndo kwanza kabisa wametutembelea ndani ya HBTV. HBTV kazi yetu ni kukusogezea habari na update punde tu tunapokuwa tumezipata. We kazi yako ni moja tu ya kufanya, kuhakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV, umebonyeza alama kikengele ili tunapokuwa tumeposti tu habari iwe inakufikia haraka iwezekanavyo. That way. Naomba nikuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine very soon tutakapokuwa tumeipata tu. Mimi nitajitahidi nisogeze kwako haraka bin chap. Hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.